Kikosi cha Simba kinaondoka usiku huu alfajiri ya leo Oktoba 8 kuelekea Angola kuchuana na ama kumenyana na Desportivo Primeiro De Agosto kwenda kusaka ushindi, ambapo imani hiyo ndio wanayo wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakija Tanzania watakuja kukamilisha ratiba na kuendeleza kile ambacho wanacho. Wana uzoefu na kucheza mechi hizi za kimataifa. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz na hapa ni Terminal 2 ya Airport ya Mwalimu Julius Nyerere International Airport, airport ya kimataifa ambapo Simba wanaondoka na ndege ya kukodi usiku huu kuelekea nchini Angola. Karibu watazame wachezaji ambavyo wanashuka kwenye basi na kuelekea ndani kwa ajili ya safari. Yes, hiki ni kikosi cha Simba Sports Club ambako kinatoka hapa Dar es Salaam. Leo ni Terminal 2 kwa maana wanapanda ndege ambayo wameikodi na watakaa muda mchache kwelikweli nchini Angola. Wakifika alfajiri asubuhi ya Oktoba 8 watafanya mazoezi, kisha watarudi kulala, kisha kesho yake ni mechi. Simba Sports Club wameamua kuondoka kwa namna tofauti safari hii, wanakwenda Angola wakiwa wanatumia muda mfupi, muda mchache kabisa wa maandalizi, kwa kuwa wanajua namna gani wanakwenda kufanya shughuli hii, kuiendea mechi hii ya kimataifa. Albert Mringo anakuonyesha kile ambacho kinajiri hapa. Huu ni Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, lakini yupo Mwalami ambaye ni mwalimu wa magolikipa, amewahi kuhudumu katika kikosi cha Simba akiwa mwalimu wa magolikipa chini ya mwalimu Patrick Aussems Uchebe. Huyo Mwalami hivi sasa amerejea chini ya Juma Ramadhan Mgunda. Simba Sports Club anakwenda kuchanga karata yake ugenini. Mechi ya kwanza kabisa ikiwa ni ugenini dhidi ya Desportivo Primeiro De Agosto, miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kuwa ni timu kongwe pale nchini Angola. Kipi ambacho kinakwenda kutokea kati ya Simba Sports Club dhidi ya De Agosto huko Angola, mimi na wewe hatufahamu, lakini bila shaka ni dua nyingi kabisa zinaombwa na wana Msimbazi kuhakikisha kwamba wanapata chochote kitu, wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na kuletea kile ambacho kinajiri nikikutangazia mambo kadha wa kadha, lakini kipindi tunaendelea kusubiri mchezaji anayetoka kwenye gari, ni kujuza sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, Mapembe Lukago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka nyumbani Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu vikali kwelikweli. Hautakosea kama ukihitaji huduma ya ujenzi, basi vifaa vyake vya ujenzi vinapatikana kwa Josen Traders ambao ni wauzaji bora kabisa wa vifaa vya ujenzi, mabati, rangi, nondo na vitu kadha wa kadha watakupatia. Wanapatikana Buguruni Chama pale. Ukienda tu utakutana na ofisi za Josen, kisha fika wakuhudumia. Erasto Edward Nyoni. Mua unazeka na utamu wake, ukubwa wa mua, ukongwe wa mua ndio utamu wake, utamu wenyewe huo. Lakini anashuka sasa hivi ni General Moses Phiri. Madhamini wakuu ni Vunja Bei. Hizo kofia ambazo wanavaa ni VS Vunja Bei. Yes, Vunja Bei Sports. Beno David Kakolanya akitua hapa, lakini Kennedy Juma akitua pia, Sadio Kanouté bila shaka pia na Mzamiru Yassin kiungo punda huyu ambaye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli tangu kuanza kwa ligi kuu ya NBC 2022-23. Mzamiru amekuwa na kiwango bora kweli kweli. Mohamed Ouattara Momo naye anashuka hapa. Kuna lipi ambalo anaweza akatuambia ama chochote ambacho tunaweza kufahamu kutoka kwao, nasi tutajitahidi, tutafanya jitihada kubwa za kuzungumza nao. Victor Patrick Akpan, Nelson Okwa na huu ni Kibu Dennis Kibu D.
Yupo pia Gadiel Michael Kamagi, Gadiel Michael Mbaga, Aishi Salum Manula huyo hapa, lakini pia El Capitano John Raphael Bocco, Joshua Onyango Cheng naye huyo, Bibu Kombe akiwa amepita naye. Aha. Anashuka Augustine Okrah Magician, Okra Magic. Kimo kifupi lakini boli limo, boli linatembea ankali. Ankali boli lipo hapa kwa wanasimba wanaokwenda kuwakabili Desportivo Primeiro De Agosto ya kule nchini Angola. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.